Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Ndugu wanahabari na wana Njombe, kwa nini tunasema Njombe? Tunasema Njombe kutokana na matukio ambayo yanaendelea kutokea. Kwa mfano, sasa hivi kuna tukio ambalo ni la kusikitisha, limesababisha vifo vya wanandoa wawili wameuawa wakiwa kwenye nyumba yao. Na tukio hili, hawa wauaji wameua wanandoa hawa kwa kuwavamia, kwa kuwakatakata na vitu vyenye ncha kali na makali, kwa sababu inavyoonyesha waliweza kuwashambulia kwa kuwakatakata kichwani, mashavuni, shingoni na mabegani, kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha. Hawa waliokuwa wameuawa, mwanaume huyu mwanaume anaitwa Menlaf Daniel Ngailo na mwanamke anaitwa Anes Rivinus Haule. Hawa ni wanandoa na walikuwa katika nyumba yao, wameuawa na jeshi la polisi. Baada ya kupata taarifa za mauaji haya, lilifika eneo la tukio, na lilipofika eneo la tukio, hapo kulifanyika uchunguzi na zilipatikana taarifa sahihi nani aliyehusika.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022.
Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021.
Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 5555 00 au 0627 0795 00. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Ajabu na ni kweli, waliohusika ni wanandugu. Wamekamatwa wanandugu wawili, wa kike na wa kiume. Mtuhumiwa aliyekamatwa wa kwanza anaitwa Nuru Daniel Ngailo na mshtakiwa wa pili aliyekamatwa anaitwa Evangelista Daniel Ngailo. Hawa ni wanandugu na chanzo cha kukamatwa kwao ni mlinganisho wa baadhi ya vielelezo na taarifa zilizopatikana eneo la tukio. Na hapa sasa hivi jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kuona mazingira yaliyotokea tukio hili, na bado kuna watu wengine waliohusika na tukio hili tunaendelea kuwatafuta. Na chanzo cha mauaji hapa ni imani za kishirikina, kwani hawa wawili hawa waliokamatwa wanamtuhumu marehemu na mkewe ndiyo wanahusika na kuwaloga ama kuwafanyia mavitendo vya uchawi, wanaugua, kitu ambacho imani za kishirikina zimejikita. Hata jambo hili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu halikubaliki. Imani za kishirikina halikubaliki kisheria. Hivi sasa hivi jeshi la polisi tunaandaa utaratibu wa kukamilisha upelelezi wa shauri hili ili tuweze kuwafikisha mahakamani wahusika kwa sheria ifuate mkondo wake.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022.
Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021.
Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.